Okay, kama ambavyo nilikuwa nimekuelezea mwanzoni kwenye video iliyopita namna ambavyo unaweza ukatibu changamoto za tonsils au matatizo ya koo kwa kutumia limao na asali. Sasa huenda ile ya kwanza kwa ikawa ngumu, basi unaweza ukatumia njia hii ya pili, ambapo hakikisha unakuwa na limao, kisha pia unachemsha maji yako ya moto, alafu pia unakuwa na asali. Kamulia kiasi kidogo cha limao, unaweza ukatumia labda nusu limao kwa kikombe kimoja kile cha chai, lakini pia weka vijiko hata viwili vya asali, alafu mchanganyiko huu unaweza kuuchanganya vizuri kabisa. Tumia hii hapa kila siku, unaweza kutumia asubuhi na jioni au ukatumia asubuhi tu. Mchanganyiko huu ni mzuri sana kutatua changamoto za madonda ya kooni au tonsils. Tonsils ni yale madonda ambayo yako nyuma ya koo na wengi huwa yamewaathiri, imewapelekea hatua hadi wanapata changamoto za kansa, tunaita kansa ya koo. Endelea kunifuatilia, endelea kufuatilia video zangu, endelea pia kunifollow ili upate vitu.